Warioba muda wote kutoka hivi sasa atakuwa akipuliza kipenga kuashiria mtanange huu utakuwa ukianza. Ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 90 katika dimba hili la kumbukumbu ya Karume. Hii ni TPL raundi ya 35. Biashara United Mara wako nyumbani wakiwa wanawakabili Young Africans. Afe mtu, afe Masai, afe yeyote ataroboti, alama tatu muhimu. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest.
Moja kati ya michezo mizuri sana. Yanga wanakuja kwa mara ya kwanza katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kwa msimu huu tangu Biashara wamepanda ligi kuu, na pengine wanahitaji kuweza kutengeneza historia mara ya kwanza, na wanaondoka na alama tatu katika uwanja huu, lakini hii yote itategemea na namna ambavyo Mwinyi Zahera amejipanga kuelekea katika mchezo huu. Kitu pekee ambacho Amri Saidi mpaka sasa najua anajiuliza ni namna gani ya kuweza kumkabili Heritier Makambo, moja kati ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na hatari kubwa sana anapokuwa anakutana na timu tofauti tofauti. Biashara pia ni wahanga wa Heritier Makambo. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu aliweza kufunga goli la pili. Leo ngoja tuone shughuli itakuwaje.
Yote mashambulizi, Papi Kabamba Shishimbi, Rafael Lot, Daud amechelewa, pita nao tena Haji Mwinyi, piga cross na mguu wa kulia, aghalabu sana kumuona Miss Jocelyn Tambwe, tega pembeni, jaribu Andrew Vincent Chikupe, anaruka Nurdin Balora kwenda kwa kiki na anakuwa mkali.
Shambulizi la mapema kabisa ambalo Yanga wamelitengeneza. Hamis Tambwe, pasi ile anaipiga kwa Mo Banka, lakini anashindwa kulenga lango vizuri. Defenders wa Biashara hawakukaa vizuri, mawasiliano hayakuwa mazuri, lakini pia Yanga hakuweza kutumia nafasi hiyo, moja kati ya nafasi za kwanza kabisa dakika ya 3 tu katika mchezo wa leo.
Cheza ndani tari Kiakala, sasa muko Mara, sasa muko Mara, na kichuri hakina kiporo, kibabe Heritier Makambo, wachezaji mbalimbali. Angalia jaribio zuri sana ambalo limefanywa na akaruka nao.
Na utulivu mkubwa sana wa striker wa Biashara. Tizama, yuko peke yake na defenders wa Yanga walidhani ameotea, lakini bahati mbaya ni kwamba haikuwa hivyo, na mwamuzi anaweka kati, Biashara anapata goli la kuongoza mapema kabisa dakika ya 8 ya mchezo. Moja kati ya utulivu mkubwa sana. Tizama, tizama Kindoki amekaa wapi na kuhamisha wavuni. Biashara sasa ile safari ya kuziwinda pointi tatu pengine ikaanzia hapa, na hii ndio maana halisi ya mji wa Mara, ni pagumu kweli kweli. Biashara wako serious na kazi ya leo, pengine shughuli ikawa kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Haya, Biashara walisema walete, na wanafanya biashara yao ya asubuhi kabisa mapema kabla ya dakika ya 10. Shaka na wanaanza tena safari upya. Makanga tambuka vizuri, Paul Godfrey mbele yake ametangulia Tariq Kiakala, George Makanga, Makanga nasa vizuri, Klaus Kindoki, jitihada zake binafsi nashindwa tu kuzipigia muhuri wa moto. Papi Kabamba, pasi nyoro nyoro ile kumtafuta Heritier Makambo na anapita nayo Lenny Kisu, Thaban Skara Kamusoko, Mohamed Isa kwenye njia ya kumtafuta Papi Kabamba, Shishimbi ruka kiunzi, mwamuzi aliona nani kona, ameweka offside mwamuzi. Mpira wa Kelvin Yondan bado haujaeleweka pale mguuni. Andrew Vincent anacheza mwamuzi mpira wa faida akiwa ruhusu Biashara United kusonga kwa kadri wanavyoweza, na amefika tena Andrew Vincent, naitwa hapo hapo ambako ameguswa ndiko ambako amefanyika madhambi.
Tariq alikuwa na nafasi ya kuweza kupiga pasi upande wa kulia, lakini namna ambavyo alikuwa na dribble kwa kasi ya kawaida sana bao, lakini sio mbaya kwa sababu imekuwa ni foul.
Cheza mpira mzuri sana ndani, jaribio lingine, anajaribu kwenda nje. Wow! Hivi Wilfred Kuluma,
Cross nzuri kabisa ile, mabeki wa Yanga wakashindwa kuweza kuclear. Ilikuwa ni nafasi nyingine ambayo walikuwa wanajipatia goli la pili, lakini bahati mbaya mkwaju unakwenda juu. Kwa bahati nzuri pia kwa upande wa Yanga.
Papi tengeneza cross nzuri ndani, Nurdin Balora Wacha mpira ukizagazagaa mzoga mbele ya Tai
Na ilikuwa ni mpira ambao ulikuwa unaonekana kama ataweza kuuhimili kwa sababu alikuwa ni peke yake, lakini bahati mbaya unatoka mikononi. Heritier Makambo alikuwa ameshafika pale, lakini Lameck Chemkaga naye alikuwa maeneo yale yale.
kudhibiti, lakini wapi. Innocent Edwin tembeza kikoi kumtafuta Kelvin Yondan. Jaribu yao lingine tena wanalifanya Biashara United na mpira unakwenda nje.
Biashara wanaonekana wanataka kufanya kitu, lakini mipango yao bado haijawa mizuri. Nataka kumpiga tukio hapo Kevin Yondani Cotton, lakini ukongwe ule nao umesaidia sasa kudhibiti aina ya tukio lenyewe, lakini lazima usifie pia jitihada za Innocent Edwin, kati ya wachezaji ambao ni mafundi kweli kweli. Toka Mwadui sasa hivi yuko Biashara anapiga kazi zake.
Jaribio analifanya Heritier Makambo, ondosha mpira. Bamba Shishimbi, Haji Mwinyi Mgwali katikati kwa Mohamed Issa, Hamis Jocelyn Tamba geuka uzuri sana na Rafael Lot Daud, Papi Kabamba Shishimbi, kile kichuti kwa Nurdin Balora. Ni mpira mwepesi sana, hata yeye mwenyewe pia haelewi ilikuwaje ukaenda vile, lakini ilikuwa ni mpango mzuri sana ambao walikuwa nao Yanga kwenye mwendo wa kwenda kumwangalia Nurdin Balora kaa vipi.
Kama lingekuwa ni goli basi lingeleta maswali mengi. Imekuwaje Nurdin Balola ule mpira umepenya?
Andrew Vincent anakosea hesabu na anapita nazo tena. Makanga akijaribu kwa Klaus Kindoki, anakataa safari hii. George Makanga,
Nafasi ya wazi kabisa kwa George Makanga. Hii sasa ni nafasi ya pili ambayo anaipata, anashindwa kuandikia Biashara goli la tatu. Yeye na Klaus Kindoki kwa upande wa Biashara, tazama, yeye na Klaus Kindoki akataka kupress, lakini akili ambayo alikuwa nayo Klaus Kindoki ndio imeokoa Yanga kuweza kuconcede goli la pili.
Mistambwe kwa Mohamed Issa, mpira umevuka kumkuta Heritier Makambo. Nurdin Balora ameucheza na kupishana nao. Heritier Makambo pia anaucheza vile, mlinda mlango
Hii ilikuwa ni nafasi ya Yanga kuweza kusawazisha goli, lakini Nurdin Balola nadhani kutoka kwake kumemfanya Makambo asiwe comfortable na ule mpira, Makambo kuweza kutulia zaidi na pengine kusawazisha goli.
Pakala kwenda nao juu tena chini. Kelvin Yondan, fao itaelekezwa langoni mwa Yanga. Kelvin Yondan amehusika yeye sasa, aliruka na mtu
Kevin Yondan Cotton, sio shughuli nyepesi.
kwenye sekunde za nyongeza hizi baada ya kukamilika kwa muda wa kawaida. George Makanga jaribu moja kwa moja, Klaus Kindoki pita nao wepesi sana. Naam, zimekamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma, uwanja huu ambao ni nyumbani kwa Biashara United. Mchezo mzuri sana, George Makanga, wakati Klaus Kindoki ameshuhudia timu yake tayari ikiwa imeshafungwa bao moja. Mlinda mlango wa akiba wa bench la Yanga Ramadhan Kabwili anakwenda kuzungumza na line 1. Bila shaka ni namna ambavyo bao la Biashara United lilikuwa limepatikana, akiendelea kushinikiza pengine ama kuweka sawa. Wengi wanadhani kama ni offside, lakini mwamuzi ndiye mtu wa mwisho na ameamua kwamba ni bao. Kazi nzuri sana ambayo ilifanyika na Wilfred Nkuluma, kamwangalia amekaa vipi Tariq Yakala, na hatimaye akakwamisha kambani mpira. Hatimaye dakika 45, Biashara United 1 Yanga bado.
Ni kweli moja kati ya mechi ambazo bora sana tumepata kuzitazama katika uwanja huu. Biashara wanaonesha nia yao ya dhati ya kuweza kupata alama tatu katika mchezo. Utatazama namna ambavyo wamecheza kwa nguvu, lakini pia wanacheza kwa maelekezo makubwa sana. Heritier Makambo utaona ambavyo amewekwa chini ya ulinzi wa Lameck Chemkaga, lakini George Makanga unaona kazi kubwa ambayo anaifanya upande ule wa kulia.
Fantastic first half hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Ni Biashara United 1 Yanga bila. Nam, tumerejea tena katika dimba la kumbukumbu ya Karume Musoma, akiwa ni kipindi cha pili, mchezo kati ya wenyeji Biashara United Mara, ambako hii leo wana kazi mpeto mpeto na wananchi Young Africans. Haruna Moshi Boban iko nje na Deus Kaseke, Deo Dida akiwa na Kongwe Haruna. Muda wote kutoka hivi sasa kipindi hiki cha pili kinakwenda kuanza kwa kishindo cha aina yake, na tuone Yanga wanaweza kujitetea vipi, lakini hii haya, mvua imevuruga vuruga kidogo utaratibu hapa, kwa hiyo zinahakikiwa na ile mistari baada ya kuwa imeondoshwa na mvua ambayo imenyesha kwa muda mfupi tu, lakini kilishuka kitu cha biashara kweli kweli, mvua kichuri.
Hiyo ni moja kati ya mvua ambayo kiukweli hakuna ambaye alitegemea kama pengine mvua ingeweza kunyesha, kwa sababu ila kufikia majira ya mchana hivi jua lilikuwa ni kali kidogo, ila la wastani ambao pengine usingeweza kudhani kama mvua ingeweza kunyesha, lakini ghafla mvua kubwa ambayo imenyesha imefuta zile lines, na ni utaratibu wa kawaida kabisa, mwamuzi hawezi kuchezesha hapo kama zile lines hazionekani. Ndio maana fanyika juhudi za kuweza kuangalia namna ambavyo lines zitaonekana, basi mtanange uweze kuendelea na Dar es Salaam Young Africans waweze kujiuliza kama wanaacha alama tatu katika uwanja huu ama wanaondoka na alama moja ama wanaondoka na alama zote tatu katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Mwamuzi wa Rioba anasubiri kuona namna gani kama maandalizi yale ya kuwekaweka sawa, kama si kuzibaziba mashimo. Dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha anza tena hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, nyumbani kwa Biashara United. Tariq Kiakala ndiye shujaa mpaka hivi sasa dakika ya 9, kipeleka mkuki wa sumu kwa wana Jangwani Young Africans. Bado kuna nami Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest, mchezaji ambaye anaweza kudhani pengine ana asilimia 75 miongoni mwa mabadiliko matatu ni Waziri Junior Amissi Tambwe kwa chini, mchezaji ambaye anaweza kudhani pengine ana asilimia 75 miongoni mwa mabadiliko matatu ni Waziri Junior Amissi Tambwe kwa chini, kutana na Mpapi Nasib ni stendi bila shaka, dhahiri shahiri
Aling'oa stand wakati Amissi Tambwe anaanza safari, akang'oa stand ule mguu wa kulia.
ni mwekaji mzuri wa maeneo. Matumizi je, Thaban Skara Kamusoko Makambo anapishana nayo sentimita kadhaa. Makambovic
Unajiuliza Makambo anawezaje kukosa nafasi kama ile? Si kawaida kabisa kwa mchezaji kama yeye. Aina ya magoli kama hayo ameshafunga ya kutosha tu, lakini leo hii inakataa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Ilikuwa ni moja kati ya nafasi za wazi kabisa.
pia pande zake mbili, kulia na kushoto zinacheza vipi? Paul Godfrey na George Makanga imekwisha kwenda nje kwenye miguu ya Paul Godfrey sambamba na Makanga. Kadi ya njano Andrew Vincent ya bei rahisi kabisa, ameinunua kwa senti 5 za Musoma.
Ni kweli kulikuwa hakuna haja ya kufanya kile ambacho alikifanya, kwa sababu tayari mwamuzi alikuwa ameshaamuru mpira umekwenda nje, lakini bado kaenda kufanya foul, kanyaga kadi ya kujitakia hiyo.
Jezi ya rangi ya njano full house, sasa hivi ana madoa meusi. Sasa
Shughuli imekuwa kubwa kidogo,
shughuli imekuwa nzito.
amesha attempt zaidi ya mara tano, lakini bahati mbaya ni kwamba hakuna hata mpira mmoja ambao umekwenda kwenye kamba ya timu ya Yanga, lakini so far amekuwa na mchezo mzuri.
Matumizi ya nguvu. Papi Nasib anapewa kadi ya njano. Cheza ndivyo sivyo kwa mlinzi wa pembeni mwenzie wa timu pinzani Paul Godfrey.
Piga kichwa kwa nyuma
Cha nyuma nyuma Calvin Yondan anamsogeza Tariq Kiakala eneo ambalo yuko Paul Godfrey sambamba na Andrew Vincent. Na Andrew Vincent amekwisha ingia kwenye kitabu cha mwamuzi wa Rioba. Calvin Yondan amekwisha mruhusu Paul Godfrey kurejea tena mchezoni. Naanza ado ado. Cross moja kwa moja ndani. George Makanga anapishana nao sentimita kadhaa tu hivi. Thabani Skara Kamusoko. Tariq Kiakala ameunasa tena, nyuma yake yuko Papi. Amejaribu tena mpira ndani. Uko kwenye himaya ya Yanga, miguu ya Haji Mwinyi Mgwali safi na salama. Mabadiliko, Mo Isa Banka Anampisha Mrisho Khalfan Ngassa na Deus Kaseke anaingia kama mbadala wa Rafael Daud Lot. Sasa ni wachezaji wawili wote wa pembeni. Bila shaka Papa Mwinyi Zahera atataka kumnufaisha zaidi Makambovic kutokana na uwezo wake mkubwa kutumia mipira ya vichwa. Ino Edwin Innocent tupa mwenyewe nje. Makanga na Innocent Edwin wana skills. Mwamuzi Warioba alikuwa hapo karibu, yuko chini. Kelvin Yondan, Kelvin Yondan yuko chini. Kasheshe ilikuwa ni kwa Tariq Akala na Kelvin Yondan kachezea konga Tariq. Haya, mwamuzi Warioba, fair play.
Na mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu Mwinyi Zahera bado hayajaonekana kuwa na tija, hasa tangu ameingia Mrisho Ngassa, Deus Kaseke, bado timu inaonekana kushindwa kuweza kuipenya ngome ya Biashara ambayo mpaka sasa wanaongoza kwa goli moja, na wanafanya mabadiliko mengine pia, tuone nini ambacho kitatokea, lakini mpaka sasa Yanga bado mabadiliko ambayo wameyafanya hayajawa na tija kwa upande wao.
Haji Mwinyi mwaga cross nzuri sana ndani, Deus Kaseke bado Hamis Jocelyn Tambwe, Makambo kwenda nje mpira. Wow! Amri Said na benchi lake wanahamaki.
Ilikuwa ni kweli nafasi ilikuwa ni nzuri sana ambayo Yanga wameipata, kama si umahiri wa Lamek Chemkaga kuweza kukaa kwenye nafasi na kuondoa ile hatari, pengine Yanga walikuwa wanapata goli la kusawazisha.
Almanusra hata Endo Vincent pia. Ngassa tengeneza kona nzuri sana ndani, bado Papi Kabamba imemgonga mguni Tariq Hamis Tambwe, jaribio lake linakwenda fyongo, mpira utaelekezwa langoni mwa Biashara United. Mpira utaelekezwa kwenye lango la Biashara United. Haruna Moshi anaitisha mpira mapema kama ilivyo kwa Kelvin Yondan na wachezaji wengine wa Yanga, wakati wachezaji wa Biashara United kimwelekeza Lenny Kisu. Naingia miziki ya Haruna Moshi Shaban, jaribio zuri sana, piga Haruna Moshi ukianza mpira ule ukaangukia tena kwa Papi Kabamba, mpira wa Miss Jocelyn Tambwe. Anga Richard Van Gasa yuko pale ndani pia, wacha tuone. Haruna maisha kwenye mikono miguu, George Makanga kwenda kibabe sana kwa Mrisho Ngassa,
Ilikuwa ni nafasi ya wazi ambayo pengine Yanga wangeitumia, lakini imepotea. Sasa wanafanya kuendelea kuwa na shughuli nzito.
tengeneza mpira ndani, Deus Kaseke, Heritier Makambo, Nurdin Balora alikwisha fika mwisho wa mpira pasi na shaka yoyote. Tabia Yondan. Jaribio zuri,
Alipiga kichwa Heritier Makambo, lakini kilikuwa hakina nguvu, na Nurdin Balola taratibu kabisa.
bado hesabu hazijakaa vizuri sana. Innocent Edwin kisha kwenye njia kumtafuta Tariq Akala, safari nyingine anaifanya Biashara United, tenga mpira ndani, vipas Innocent Edwin anacheza vizuri, Klaus Kindoki. Wanakuwa salama Yanga kwa mara nyingine, na wao wakianza haraka haraka shambulizi. Deus Kaseke zunguka vizuri, Derek Musa fanikiwa kuunasa mpira. Derek Musa haijageuka.
Hii ilikuwa ni nafasi nzuri ya Biashara, lakini umahiri wa Kelvin Yondan akakaa kwenye njia akaokoa ile hatari, lakini Innocent Edwin kama isingekuwa hivyo pengine.
Haji Mwinyi ndani kwa Heritier Makambo, Nurdin Balora anafika kwa wakati, peleka tena mbele. Endo Vincent ruka na moto, Haruna kwa chini, Mrisho Khalfan Ngassa. Haruna Moshi amekwisha sogea kwenye mpira.
Wachezaji wa kongwe nchini Tanzania ambao wana vipaji vya hali ya juu. Pa Mwinyi Zahera, benchi alikaliki. Tuone iza mpira wa adhabu moja kwa moja ndani, mwisho ndiko aliko Papi Kabamba. Shishimbi chelewa, kasi yake haikuwa sawa bin sawia kama si sambamba na mpira ambao ulipigwa na Haruna Moshi Shaban. Waamini,
Unaweza kila muda ukawa unakasirika, tunakusonya, ukashangaa kila ukigeuka mchezaji wa timu pinzani ameanguka. Na kama itamalizika hivi,
huwezi kuamini baadhi ya mashabiki ambao pia wamejitokeza hapa uwanjani.
tuko chini pale,
Wachezaji wa Biashara United wako chini tangu kuongezwa kwa dakika 3, bado wako chini. Derek Musa anamzuia Paul Godfrey. Lenny Kisu ameingia kwa Haji Mwinyi. Mwamuzi wa Rioba aliona nahodha, alimuona nahodha wa Biashara United Lenny Kisu akiwa kwenye mapambano na Haji Mwinyi ambaye alitupa kabisa konde dhahiri,
na hakuonyesha mchezo wa kiungwana Haji Mwinyi. Kulikuwa hakuna haja ya yeye kufanya kile ambacho amekifanya. Tazama hapo, Haji Mwinyi atupa konde lile, lakini bahati mbaya ni kama halikumpata Lenny Kisu.
alirusha konga ambalo ilikuwa limchepe. Haya, mwamuzi ana kadi mkononi.
Tuone
Joe Lenny
nataka kufanya nini mwamuzi.
ni kuona kadi nyekundu kwa nahodha wa Biashara United Lenny Kisu, analambwa umeme jioni kabisa. Lenny Kisu anakigawa kitambaa kwa Derek Musa. Nikuhakikishie tu kwamba tangu kuongezwa kwa dakika 3 mchezo wa mpira wa miguu hapa katika uwanja wa Karume haujaguswa hata kidogo.
Dakika tatu zimekuwa ni za matukio. Mwamuzi amekuwa anahusika katika kuamua matukio zaidi tofauti na kucheza. Wanaonekana wana nafasi kubwa pengine ya wao kuimaliza hii shughuli. Ngoja tuone.
Chamkaga mchezo mbele, Andrew Vincent, Klaus Kindoki fika sawa na Haji Mwinyi Mgwali. Nam, it's done, done and done. Biashara United Mara, msimu wa kwanza kwa mara ya kwanza kabisa anapata alama 3 nyumbani dhidi ya Young Africans. Alibananishwa katika mchezo wa Dar es Salaam, akaondoshwa katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Anavimba kiume, anatutumua misuli ya kichuri na hatimaye anafanikiwa kubakisha alama 3 nyumbani mapema kabisa katika raundi ya 35. Finally wanafanya lile ambalo walipaswa kulifanya.
Wamedeserve kwa kiwango kikubwa sana. Ukitizama tangu dakika ya kwanza namna ambavyo waliingia katika mchezo huu, Biashara ni wazi walikuwa wanahitaji alama tatu. Hii ni kutokana na namna ambavyo wamesimama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Pointi 40 sasa wanafikisha mara baada ya kuweza kumwangusha mwamba soka. Nakazungumza hivyo mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya kwanza, na Tariq ndo anaibuka shujaa katika mchezo wa leo, lakini mchezo bora kutoka kwa Lenny Kisu ambaye hajamaliza mchezo lakini pia Lamek Chamkaga ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa kweli kweli katika mchezo wa leo. Classic match tumeitizama kupitia hapa katika dimba hili la kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Ama kwa hakika ni mchezo wa maana sana tumewahi kushuhudia katika hatua za mwisho mwisho hizi ambako timu zinajiandaa na namna ambavyo zinaweza kumaliza msimu. Bila shaka ni mchezo mzuri mno kushuhudia, lakini performance ya Biashara United bila shaka ilikuwa ni miongoni mwa performance bora kabisa kuwahi kuzishuhudia hii leo katika mchezo huu.
Ni kweli na wameonyesha hilo, wamecheza vizuri sana, wametengeneza nafasi nyingi na ingewezekana kwa wao pia kumaliza mchezo huu pengine kushinda kwa idadi ya magoli zaidi ya ile ambalo wamelipata, kama si George Makanga kuwa makini, pengine kipindi cha kwanza alikuwa anaweza kumaliza game kabisa, na ukiangalia aina ya nafasi ambazo walizipata zilikuwa ni za wazi, lakini Bahati mbaya hakuweza kuzitumia. Yanga pia wametengeneza nafasi chache, wameshindwa kuweza kuzitumia, lakini Biashara katika mchezo huu walikuwa bora sana zaidi ya Yanga, naweza nikasema hivyo. Wametengeneza nafasi nyingi za wazi na wameondoka na alama tatu, well deserved katika mchezo wa leo Biashara.
Naam, hivi sasa moja kwa moja tukaonane na Ahmed Abdallah chini pale, tumsikie anazungumza nini na wachezaji wa timu zote mbili.
Mpira umemalizika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume na kushuhudia wenyeji Biashara United Mara wakiibuka na ushindi mwembamba, ushindi muhimu wa bao 1-0, ikimaanisha wanaondoka na pointi 3 hii leo na kujisogeza angalau pale ambapo walikuwepo, kuepuka kuto kushuka daraja kuelekea katika ligi daraja la kwanza. Hii ni TPL. Wakati hivi sasa mchezo huu ukiwa umekamilika, mchezo uliokuwa na upinzani, mchezo ambao ulikuwa una kila aina ya purukushani, mvua ikichagiza hicho ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani hii leo, lakini mchezo ukimalizika, nipo hapa nazungumza na timu zote mbili. Kwa sasa nianze na kocha wa Young Africans Mwinyi Zahera. Mwinyi, amepoteza kwa bao 1-0 na mchezo bila shaka ulikuwa mgumu kwenu. Nini hasa ambacho kilichagiza kuto kufunga ama kuto kuchomoa bao hilo na kuondoka na angalau hata pointi moja?
Bo, unajua kila mara nikasema, wanasema Zahera anafanya hivi, Zahera anafanya hivi. Watu wa Bodi League wale TFF walinitumia barua niende kule kwa kusema hii mambo unayosema. Ukaangalia mambo yanapitikana hapa, mpira unaonekana Rwanda, unaonekana Kongo, unaonekana Uganda. Iko vitu ya haya, vitu ya haya, vitu ya ovyo, vitu ya ovyo. Mimi siwezi itika vitu ya ovyo kama hii. Referesa ule, sijui kama alikunywa pombe.
Unadhani ulionewa maamuzi ambayo yalitokea?
Maana wewe ile goli unaona hayo wewe, unaiona hayo. Mtu yuko offside metre 2. Vitu ya ovyo. Mpira hawezi endelea hivi. Mpira hawezi endelea. Meme rais wenu wa rais mkuu. Rais mkuu anasema mambo kubwa sana, kubwa sana. Kubwa sana yenye Afrika mzima viongozi wengi walikosa rais wenu. Afrika kama tuko juu sana, tuko juu sana. Sana rais wenu.
Sasa unadhani haukuzidiwa kiufundi na Biashara? Hukuzidiwa kiufundi?
Siwezi kuitika kama Biashara ananifunga kufuatana na vitu ya ovyo kama hii ya warefere.
Nikushukuru Mwinyi Zahera. Yeye akilalamikia tu maamuzi ambayo yametokea, lakini hataki kuongelea kiufundi nini hasa ambacho kimetokea uwanjani, yeye kufungwa bao moja na kushindwa kufurukuta kuhakikisha kuwazuia Biashara United. Nipo na kocha wa upande wa pili Amri Said, naye atueleze pia hisia zake. Amri Said, bila shaka hii imekuwa ni pointi 3 za muhimu hasa ukicheza dhidi ya Yanga, mchezo ulikuwa ni mgumu.
Mimi nasema mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumeweza kucheza vizuri kwa sababu tulikuwa tukitumia pasi fupi fupi kwenda na tulikuwa tumesha plan, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans tumewafuatilia katika mchezo ambao wamecheza Iringa, wanacheza mpira mirefu kabisa, ni tofauti na Yanga ambayo tulikuwa tunaifahamu. Kusema ukweli, Yanga wanatakiwa wakubali wakati mwingine kwamba kiwango cha mpira timu yao kinaporomoka zaidi ya siku zinavyozidi kwenda. Sasa hivi wamekuja kucheza, mfano leo wanacheza mipira mirefu, sisi tumeona toka juzi wanavyocheza, tumeplani, tumeweza kudhibiti mipira mirefu ambayo wanatumia kwa Makambo, tumeweza kumcontrol Makambo asisambaze mpira kwa wenzake, tumeweza kutengeneza mipira katikati kuwin na tumeweza kushambulia, tumetengeneza nafasi, tumepata goli. Inawezekana kama mwalimu analalamika kwamba ni offside, lakini kuna makosa ya kibinadamu ambayo hata mimi ninayo kwa upande wangu. Inawezekana pengine mwamuzi hakuona huko, siwezi kufika, lakini mwamuzi alikuwa yuko sahihi katika mchezo na mechi ilienda vizuri kwa muda wote. Mimi nafikiri game ilikuwa nzuri, napongeza wachezaji wangu, napongeza viongozi, wadau wote wa mkoa wa Musoma kwa kusupport klabu yao kwa nguvu. Hii ni hatua nyingine mpya ambayo Biashara leo imesogea baada ya kupata pointi hizi tatu. Hivyo mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa sawa, mbali na kupata bao moja, timu yako ilionekana kuwa na utulivu wa hali ya juu. Kushambulia kwa wakati, lakini vile vile kuzuia kwa wakati. Hii ni nidhamu ambayo ulijenga kabla ya mchezo huu, ama ule umuhimu wa pointi hizi tatu ndio umefanya vijana wabadilike?
Ndio, kwa sababu timu yangu ilikuwa nyuma sana kipoint, lakini nilichokuja nacho falsafa yangu ni kulinda na kushambulia. Ina maana tunatakiwa tucheze total football, tunakwenda kwa pamoja kushambulia na tunarudi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nasema vijana wangu wako fit kwa kufanya hicho kitu, ndio maana unaona wanaenda wanarudi. Na kikubwa zaidi tulikuwa tumefanya training katika hali ya kawaida. Kingine kilichotu Ingilia kutusumbua katika mechi yetu ya leo ni mvua. Mimi nasema kama ingekuwepo katika hali ya kawaida mechi ingekuwa nzuri zaidi, lakini hata hivyo kwa matokeo haya tunashukuru pia.
Zimebaki mechi 4 sasa kwa timu yako, utatoa nguvu hii hii kwenda katika kila mechi iliyosalia?
Mimi nahitaji kupata pointi 12 katika mechi 4. Kama nitakosa pointi 12 basi nitahitaji nipate pointi 9, malengo yangu yatakuwa yametimia. Na ahadi niliyoitoa kwa watu wa biashara nafikiri itakuwa imekamilika.
Shukrani sana Amri Said na nikutakia kila la heri.
Asante sana, nashukuru.
Huyo ni Amri Said, kocha wa Biashara United Mara, akizungumza kwa upande wake, akieleza hasa kimbinu nini hasa kilichagiza timu yake kuweza kufanya vizuri na kuondoka na ushindi mwembamba lakini wa muhimu wa bao 1-0 na kuipa pointi 3 akifikisha alama 40. Bado msimamo ni mgumu, bado hajafahamika nani anashuka, bado kuna mechi zimesalia, watafanya nini? Ni kitendo cha kusubiri na kuona. Ni kurejesha kwake Hashim Ibwe. Mimi naitwa Ahmed Abdallah kwa ajili ya kukamilisha matangazo ya hii leo. Hii ni TPL.
Naam, bila shaka yoyote Ahmed Abdallah amesikia makocha wa timu zote mbili wakizungumza namna ambavyo mchezo ulikuwa, lakini mwisho wa siku alama tatu muhimu licha ya ushindi mwembamba ni za Biashara United kupitia kwa Tariq Kiakala dakika ya 9, na wanamaliza mchezo wakipata alama 40, na sasa wamejitoa kule mkiani, angalau wamesogea, wapo miongoni mwa timu tatu ambazo zinaendelea kupigania kuwapo ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Mimi ni Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume. Biashara United 1, Yanga bila.